Mimi mwenyewe nilikuwa nyumbani miaka 6, kibibi kimoja kimefunga nti cha kijijini, hakijui kusoma hata kuandika, kimemfungia kiongozi wa ufufuo na uzima. Wachawi sio mchezo. Kamefunga, mimi niko tu hapa. Kaka zangu wote wakaenda shule, dada akaenda shule, kaka akaenda shule, wadogo zangu walio nyuma yangu wakaenda shule. Nimekuja kusoma kidato kimoja na wadogo zangu wa mwisho. Ila jambo moja ambalo nalifahamu, waache watangulie, waache watangulie, waache watangulie. Nasema waache watangulie. Mungu akiwa pamoja na wewe, pamoja na kwamba ni zamu ya Mkushi kukimbia, lakini Ahimasi anang'ang'ana akimbie. Ahimasi anazijua njia za kuwahi. Ahimasi farasi wake anakimbia kuliko wa Mkushi, lakini na Mkushi ameshaondoka mapema. Yeye sio mkimbiaji, ni mkimbiaji wa saa ya leo. Waache watangulie, waache watangulie, saa yako ipo. Siku moja mwaka wa 6 niko nyumbani, nikamuuliza mzee Gwajima, sasa mimi nitaenda wapi? Akaniambia, mwanangu, umekuwa mgonjwa, wewe kaa hapa hapa tu, fanya miradi ya hapa. Kwanza miaka 6 huko nyumbani hata ukumbuki chochote. Bwana Yesu alinitokea. Bwana Yesu aliponitokea akaniambia, kwa kupigwa kwangu umeponywa. Akaniambia, amka vile vile ulivyo, nitakwenda pamoja na wewe. Mimi nikiamua kumshika mkono mtu hakuna kuchelewa. Narudia tena, Mungu akiamua kukushika mkono hakuna kuchelewa. Nasema Mungu akiamua kushika mkono hakuna kuchelewa. Naongea na dada mmoja, haujachelewa kupata mtoto, haujachelewa kuolewa, haujachelewa kupata kazi, haujachelewa kuchumbiwa, haujachelewa kuianzia hatima yako, haujachelewa. Waache waseme unachelewa. Yama sapapasata yereba baba yere kapashatapa. Haujachelewa. Nasema haujachelewa. Watu wanakuambia umri wako umeenda sana, sasa huna hata watoto, sasa huna nini, huna mchumba, kazi yenyewe huna, na hata hujasoma, umemaliza form 4 tu na yenyewe ukafeli, au na wadogo zako. Nakwambia mimi nilikuwa miaka 6 niko nyumbani, wengine wamekwenda shule, wengine wanaongea Kiingereza, mimi niko nyumbani mgonjwa. Lakini Bwana aliponichomoa akaniambia twende na mimi, tukaanza kukimbia mbio. Na amuru mtu aliye hapa, Mungu amekushika mkono leo, kimbia mbio kwenda kwenye hatima yako. Hebu sema, nilichomoka kama risasi. Yaani Bwana akanishika mkono akaniambia, wenzako walishatangulia, wenzako wako chuo kikuu nje ya nchi, wenzako wako Netherlands, wenzako wako Canada, wenzako wako Marekani. Kakangu alikuwa Marekani, dadangu alikuwa Uholanzi, mwingine alikuwa Canada, wengine wako chuo, mimi niko nyumbani peke yangu. Nilipochomoka hivi tukazianza na Bwana huyo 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 huyo. Na kuamuru leo wewe chomoka, hujachelewa bado. Hebu sema chomoka, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Hey, tukaanza mbio na Bwana, twende hao hao, tunakwenda hao. Baadaye wale wenzangu wale, mmoja nampata njiani, namcheki vipi, anasema naendelea na masters ya economics. Namwambia mimi nachomoka ndugu yako, nachomoka ndugu yangu, sina cha masters wala nini, namtumikia Bwana, namcha Bwana wa mbingu na nchi. Mwisho wa siku tofauti itaonekana kati ya aliyemtumikia Bwana na aliyesoma masters ya economics, kati ya aliyekuwa archaeology na aliyemfuata Bwana. Tutapimwa kwa mwisho yetu. Naongea na mtu hapa, hujachelewa, haujachelewa, hujachelewa kibiashara, hujachelewa kifedha, hujachelewa kimaisha, hujachelewa kwenye ndoa, hujachelewa kupata mchumba. Wewe chomoka na Bwana. Ila ukiwa ndani ya hali yenyewe unaona kama umechelewa.
Kakangu mmoja sitamtaja, mimi sinaumwa, ninaumwa niko tu sasa hivi. Wale waliokuwa wanasoma shule wameshaenda shule, wameshafika wengine form 6, wanarudi nyumbani. Kundi sasa la ndugu zangu, tumezaliwa watoto 12, hebu sema 12, ila mimi tu nilibaki nyumbani. Wanapotoka kule shuleni wanaongea mezani pale Kiingereza, good morning, how are you? Are you okay? Are you fine? Mimi niko tu kama kibwengo hapo. Hey, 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 hey. Kama asingekuwa Bwana, Israeli na aseme sasa. Hey. Sina hata suruali na kikaptula tu kiko hapa. Niko na mimi mezani hapo, niko kama kibwengo tu. Watu wanasemeshana, wasomi, how are you? Are you doing? Are you fine? Familia yetu wote wamesoma. Watoto 12 wote wamefanya nini? Wamesoma. Ila nimebaki nyumbani mwenyewe. Wakifika pale, good morning, how are you? Sijui good morning ni nini. Wanaongeleshana Kiingereza, niko tu hivi. Ila moyoni najiuliza, la, nimegeuka kuwa kituko kwenye familia hii. Najiuliza lakini imekuwaje? Najiuliza imekuwa nini kimetokea? Imekuwaje? Ndivyo unavyojiuliza wewe. Imekuwaje? Usijiulize. Ni kuchomoka sasa hivi, kuchomoka, usijiulize. Usijiulize, umelogwa. Na hakuna ishara ya msalaba inaweza kutoa hapo. Usidanganywe na mtu. Hakuna sakramenti, hakuna kitubio, hakuna msaafu wala mishale ya waumini inayoweza kutoa hapo. Kuna fundo lililofungwa kijijini kwenu. We hujalogewa Dar es Salaam. Dar es Salaam hakuna uchawi kama huu. Uchawi original kama huu huko Mtwara. Umelogewa kijijini. Yale unaoyaona sasa hivi hapa unafikiri unalogwa ofisini ni udhihirisho wa mafundo ya kule kijijini kwenu kwa babu na kaka na mjomba na shangazi. Wangapi wanaamini Mungu ni mwema? Sawa sawa. Wangapi una mtoto? Umezaa mtoto? Nyosha mkono juu. Shusha mkono. Sisi ni watoto wa Mungu. Ni mzazi gani anapenda kumwona mwanaye hana nguo, hali vizuri, ni mgonjwa? Yaani wewe ni raha yako kumwona mwanao mgonjwa, hali vizuri, hana chakula, yana matatizo. Mzazi gani anyoshe mkono aje hapa? Ni mlaani kwa dharura. Mzazi anayependa kuona wanaye wanateseka, wanaye hawana chakula, hawana uwezo wa kulipa ada ya shule. Furaha ya mzazi mtoto asome shule nzuri, sio kama tulivyosoma sisi Mwembeni shule ya msingi. Mahala ambapo mnakwenda pale hamna hata viatu na mkuu wa shule hana viatu. Mzazi angependa mwanaye ana viatu, amekaa vizuri, anakula vizuri, anasema mami, mami bye, mami bye, see you mami. Anakwenda shuleni. Anaporudi shuleni analetwa na gari, mtoto anakimbia, mama, wow. Na anapenda kumwona mwanao anakwenda shuleni mgonjwa, mama, mama. Kama wewe hupendi kumwona mwanao hivyo, Mungu hapendi kukuona wewe vile. Sio Mungu aliyekutengeneza vile, sio Mungu. Mungu anapoangalia mbinguni anasikia hasira ulivyologwa, anasikia hasira. Ndio maana akasema usimwache mwanamke mchawi kuishi, utampiga kwa mawe mpaka afe, na damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, kwa sababu ya mchawi anavyotesa. Nakumbuka siku moja ilikuwa siku ya Christmas. Kule kwetu sisi kwenye madhehebu kunakuwa kama na usharika. Siku ya Christmas au Pasaka mnasafiri kwenda kwenye makambi.
Sasa ndugu zangu wamekuja pale Pasaka, tunasafiri kwenda kwenye makambi, wote wamevaa suruali. Mimi na nani yangu niko na kakaptula kangu, niko za hivi. Mpaka najiuliza nilipitaje hapo? Mpaka najiuliza kwa nini sikujinyonga? Kuna wakati unaingia kwenye jaribu, ukiwa ndani ya jaribu Mungu anakufunika. Ukipita unasema nimepitaje? Nimepitaje? Utakuwa kama mtu anayeota ndoto. Utakuja kupita kwenye hiyo shida na utashangaa sana. Baadaye utang'aa kama nyota ya asubuhi. Utashangaa sana. Sema, naongea na mtu aliye kwenye dhiki, aliye kwenye tabu, aliye kwenye majonzi, aliye kwenye huzuni. Mungu anakupitisha pale, anavunja vifungo vya waovu. Vunjika. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo mafundo yote yanayonihusu mimi na yafuata popote pale yalipo. Vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Ila sasa cha ajabu, si tuko watoto wengi, tuko huko maskini. Mzee Gwajima akaniambia, alikuwa ananiita jina fulani ambao sikwambii wewe, sikwambii. Mzee Gwajima yuko hapa, akaniambia njoo. Akaniambia, bwana, mimi leo nimeota ndoto. Tuko watoto wengi. Ndoto gani? Akasema nimeota unaendesha gari kubwa sana. Lilikuwa kubwa sana, alafu unaendesha kwa kasi sana. Hii, mimi ambaye hata shule angalau ungewaambia kaka zangu. Hatima ya mtu haitoki mbinguni. Sikiliza vizuri. Hatima ya mtu iko ndani yako. Imezuiwa. Imezuiwa. Kila mbegu ina mti ndani yake. Rudia, hebu sema kila mbegu ina mti ndani yake. Ukiona mbegu ya korosho, ndani kuna mizizi, kuna shina, kuna matawi, kuna majani na kuna makorosho yamekwamia ndani ya mbegu. Na hiyo mbegu ukiichukua ukaiweka mezani, maana yake kuna mti umeukwamisha ukiwa ndani ya mbegu. Limekwama shina, yamekwama matawi, yamekwama majani ndani ya mbegu. Maisha yako ni kama mbegu. Ndani yako kuna viwanda, kuna magari, kuna nyumba, kuna London, kuna Uingereza, kuna Marekani, kuna mashule, kuna biashara, kuna watoto wamekwamia mle ndani. Na vunja mafundo yote yaliyokukwamisha kwa jina la Yesu. Hebu sema vunjika, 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 yapa kasata, vunjika kwa jina la Yesu. Natembea niko kimya za hivi. Watu wanaongea, hi, how are you? Are you good? Are you fine? Mimi sijui. Are you okay? Sijui. Maana yake nini? Wachawi, walozi, umelogwa. Mbaya zaidi, umelogwa halafu hujui umelogwa. Unayavumilia mavifungo. Kivumilieni, Mungu atakusaidia. Nivumilie. Tukuwekee basi wewe bingwa wa kuvumilia. Raheli watoto wake wote wakafa. Biblia inasema akakataa kufarijiwa kwa sababu watoto hawapo. Akasema msiniambie, sitaki mstari wa faraja. Eti kumbukeni subira ya Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana kwamba ni mwingi wa rehema. Subiri, ni subiri. Kulogwa wanasubiri kama Mungu amelileta, sio la shetani. Natembea hivi nawaza, najiuliza hivi ndio kwamba Mungu anipendi mimi tu, au ndio kwamba mimi na dhambi nyingi sana kuliko kaka zangu, au Bwana tumesoma nao darasa moja, wenzao wamekwenda. Baadaye Mungu akanitokea akasema, nimepasua vifungo vyako. Mungu wa mbinguni nayemtumikia leo, mafundo yaliyo chini ya mibuyu yamefungwa na watu ambao hata huwajui. Mafundo yako chini ya uvungu. Kuna mwanamke ameweka mafundo chini ya uvungu, mafundo ya uso wako, mafundo ya tumbo lako la uzazi.
Kuna mwanamke ameweka mafundo njia panda, amechimba shimo njia panda, ameweka mafundo pale. Kwa kadiri watu wanavyokanyaga, wanaendelea kukukanyaga kanyaga. Kizazi kimefungwa, masikio yamefungwa, uso umefungwa, ndoa imefungwa, biashara yamefungwa, maisha yamefungwa, na wewe unatamani ufe. Naamuru kuanzia leo, hebu sema kwa jina la Yesu, ninafungua vifungo vyote vilivyofungwa na ndugu wa karibu kwa jina la Yesu.